Kwa mfano kuna ibada, mchungaji anafundisha, yeye anaandika pale.
Anaandika.
Kutoka hapo yeye asome Biblia.
Ndio.
Kamaliza. Kazi anamwachia nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Utapotea, utapigwa. Umeelewa? Sasa mama, tuendelee.
Ndio. Basi yule mama alivyojitenga sasa na hilo kanisa, huyo mama askofu sasa ambaye alikuwa anaitwa Marikia.
Mama yupi? Yeah.
Yaani baada ya kutoka kwenye hiyo huduma sasa akajua vitu vingi.
Okay.
Kuna siku moja amenipigia mimi simu hakunipata, kama amempigia binti yangu akampata. Aliongea naye masaa mengi sana. Aliongea naye masaa mengi sana. Yule binti akawa amefunguka akamwambia haya niliyoeleza mimi. Yule binti akamwelezea kila kitu. Yule mama aliumia, akasikitika, sema mimi nilishangaa, nilimkosa tu mamako, nilikuwa simuoni kanisani, nilikuwa najaribu kuuliza hata watu Vero yuko wapi?
Yeah.
Simuoni, we ukaacha, ukawa na mara mnaonekana mara hamuonekani, nikashindwa kuelewa. Na mimi nilivyokuwa nimebanwa siwezi hata kutoka hata kujua kwamba huyu aliacha kwa sababu gani, siwezi kufuatilia kwa kina, ila pole kwa yaliyokupata, sio wewe tu.
Okay.
Nimeongea na mabinti wengi wamefanyiwa hayo, wewe ulinusulika, lakini kuna watu wametendwa mabaya. Kuna mabinti wengine mpaka wamebebeshwa mimba. Amezungumza na watu wengi akamtia moyo, akamwambia mpe pole mama, ninaomba mnisamee mimi. Yaani akawa anaomba msamaha kwa niaba. Akasema mnisamee hata mimi, sikujua.
Okay.
Poleni kwa yote, mpe pole mama, ninawapenda. Unaona? Basi kwa kumekuwa tuna mahusiano mazuri, maana mama ni kweli kabisa alikuwa hajui chochote kinachoendelea, matukio yanafanyika. Yeye alijua ni Mungu, naye alikuwa ndani kule anapokeaga tu maelekezo, anafanya kile anachoelezwa.
Okay.
Lakini baada ya kutoka, najua mama ana vitu vingi. Nikifanikiwa hata kumuona ana vitu vingi vingi vingi. Yule mama ana uchungu na ana vitu vingi. So kwanza kukataliwa, amekataliwa bila sababu, ni mke wa ndoa kabisa.
Okay.
Mume akageuka ghafla akawa Mungu. Amekataa mpaka watoto, alishakataa wazazi wake. Yule mama ana maumivu na uchungu mwingi.
Okay.
Nafikiri hajapata sehemu hata ya kuzungumza na kutoa yale alionayo. Anayo mengi, wengi wameumizwa pale, lakini zaidi yule mama ana vitu vingi vingi vingi. Msiba wake hakuna mtu anaweza kuufikia.
Sawa sawa.
Ndio.
Aha.
Na kwa hiyo sasa kwa Baba Godi kwenyewe sasa huko kulikuwa na watu wanachukua kumbe watu wengine wa nchi jirani, Burundi, Rwanda, na sijui waliwakamata kamataje huko ndani. Na hiyo ilifichuka. Mamake ilibidi sasa alitaka baada ya kuwa muda umeenda, huyu Marikia ameshaondoka, kanisa limeshakuwa vurugu, hawa waliowekwa hasa huyo Baba Dani. Yule bibi naye alikataa kwanza kumuita tena baba. Yeye mwanae Godi alikuwa anamuita baba na alikuwa anapiga magoti yule bibi. Tukipiga magoti sisi naye alikuwa anapiga magoti. Akaletewa baba mwingine ambaye anatakiwa na yeye ampigie magoti amuite baba. Yule bibi alishtuka. Yule bibi alishtuka kabisa, hakutaka hivyo vitu. Ana mtoto wake mmoja, binti yake mkubwa, msomi tu na ni mtumishi wa Mungu. Nafikiri walijadiliana, hawakukubaliana na hivyo vitu. Alipingana hicho, ilivyoanza hizo habari yule bibi aliacha naye kusali.
Yeah.
Unaona, kwenye kuacha kusali akaenda kwa mwanae, amekaa muda mrefu sana huko. Baadaye amerudi, alitaka kujua hatima. Nafikiri walikaa labda hata kifamilia wajue hatima, mwanae alienda wapi. Miaka sasa imekuwa mingi anamtumikia Mungu, hamuonagi. Kanisa mwisho limevurugika, kumeshakuwa na vurugu, haelewi, akataka kujua, akaenda kule, akazuiwa hawezi kumuona. Kwenye kuzuiwa huko kumuona, nafikiri ndio zilifanyika sasa taratibu za kwenda polisi. Na kukawa na hao miongoni mwa wale wakimbizi, mmoja alikuwa amepigwa sana akaumizwa, akafanikiwa kutoka kwenye hiyo ngome, akawa ameripoti kwenye uongozi serikali ya kule iliko kanisa. Sasa kupitia pale wakawa watu wameripoti, polisi wakawa wameenda kule, wakakuta hao watu walikuwa zaidi ya 20, ni 23 walikuwa wamefichwa kule, watu wa Burundi, wengine wa Rwanda na raia wako kule ndani wanatumikishwa, wanalishwa vitu vya ajabu, yanachinjwa mpaka mapaka, watu wanalazimishwa kula. Unaona, manyani, masoko, wanalishwa vitu vya ajabu, wanafanyishwa kazi. Halafu kuna pingu kule ndani. Sasa sijui hao watu waliletwa wamefungwa pingu, si ilikuwaje, wako kule ndani wakipigwa, yani wakiamua kupigwa wanapigwa sana.
Na anayefanya hivyo vitu ni huyo anayeitwa Baba Dani huyo. Ambaye amekamata sana nafasi yeye, ambaye ni kama mwana wa huyo Baba Godi.
Wa Godi.
Kwa mapolisi waliingia kule, wakaingia kule ndani, wakasearch, walikutana vitu vya ajabu. Kule ndani alikamatwa sio huyo kiongozi mkubwa, na kule ndani kulionekana sasa hivyo vitu, vitu ya ajabu, mapaka yaliyochinjwa na manyoya tu mbalimbali na mavitu ya ajabu ajabu yako kule ndani. Wakakamatwa na kule ndani ofisini vilionekana vitu vyake vipo, laptop zilikuwepo, sima kompyuta na vitabu. Kunaonekana kabisa kuna mtu anakuagepo, lakini yeye mwenyewe hawakumuona.
Huyo Baba Godi mwenyewe
hawakumuona kabisa, kufanikiwa kumuona.
Ila huyo Dani mwenyewe anasema huyo Baba Godi yeye yuko wapi?
Yeye alivyoulizwa na yeye mwenyewe alisema kwanza alisema naye hamuonagi. Anasikiaga tu sauti, anachukua maelekezo na anayaleta huko.
Sauti anaisikia kutoka wapi?
Kule ndani kwenye chumba sasa ambacho huyo Baba Godi anakuwepo. Sema yeye anaendaga hamuoni, anachukuaga tu maelekezo anarudi. Na sijui kama hayo maelezo yake alikuwa anasema ni ya ukweli, yamkini alificha ili wasijue yuko wapi, lakini hawakumkamata wa Baba Godi mwenyewe. Na sijui alienda wapi, sijui alipitia njia gani. Unaona? Wakachukua vile vitu, matukio haya yapo hata mtandaoni yapo kuhusiana na hao watu. Kwa hiyo serikali kaingilia kati, wale watu wakarudishwa. Baada ya hapo serikali imenyamaza, hawajafuatilia, lakini kuna watu mpaka leo wanateswa kule. Hasa kwenye ile kambi ya Bundiria, watu wanateswa, watu wanapigwa. Kuna wakati nilikasirika, mambo yameenda, yani kupitia hayo ambayo mimi nimepitia, mambo yamekuwa magumu. Kuna siku moja nikawaza, nasema huyu mtu inawezekana ugumu wakati mwingine tunaupata na shida tunazozipata, yamkini yale maji yalikuwa anatupa na alishatuharibu. Huyu hakuwa Mungu, huyu inawezekana ulikuwa ni uchawi. Yani natamani nimuone, nimuulize. Nakuwaga na maswali, natamani nimuone, nimuulize. Ni kwa nini atufanya hivyo? Na ni kwa nini tunateseka? Niliondoka siku moja nikaenda kushuhudia kwenye hiyo kambi ya Bundiria hiyo. Niliondoka nikapanda gari nikaenda nikafika pale nikauliza, yani nimeuliza barabarani, nikamwambia kwa wajasiriamali kule wanakofuga mapaka na mabundi, yani kuna mnyama wa kile, kuna mapaka, kuna mapanya, mambwa.
Kuna hiyo kambi?
Kwenye hiyo kambi.
Ni kambi ya nini kwanza?
Ni kambi kule yani amesikizisha watu kule. Ni kambi ya wajasiriamali.
Yaani amewaambia watu ni kambi ya wajasiriamali.
Ni kambi ya wajasiriamali. Amenunua eneo kubwa sana. Paka jengo mabanda mabanda, kuna ngome. Kwa kuna mashamba, kuna majaruba huko pembeni huko. Wamejenga, kuna watu wanakaa humu. Ndio huko watu wanasurubishwa sasa. Wanafanya kazi usiku na mchana. Wanalima mabustani, wanafuga wanyama, manjiwa, yani mabundi, yani wanyama wa kila aina wako kule. Hasa mapaka na mambwa, paka na manyani.
Wapo.
Lakini hivyo vitu kuna watu wanalazimishwa kula, hasa wageni waliokuwepo. Wako wanalishwa hivyo vitu. Na wakati mwingine inaweza likafa, wakaambiwa hakuna kitu kinatupwa, watu wanalishwa. Na wakikataa wanapigwa. Na ndiko huko watu wanavulishwa nguo, wanaambiwa leo ni ibada ya kuonyesha uhalisia. Unaona? Wakati ameondoka yule mama amejiuzuru ile kanisa, kuna ibada kule mbaya ilifanyika. Wakaambiwa watoto wa kike wavue nguo walale mchana kweupe jua linawaka. Halafu hawa wa kiume wanasimama kufanya ibada ya maombi, sio ya kumlani mwanamke, wanamlani yule mama aliyeondoka. Akasema alani huyo mama, akamtamkia laana na mambo mengi baba. Watoto wa kike wamevulishwa nguo, ni ibada hiyo inaitwa. Swala la kuvua nguo, vua mbele kama una kaka yako, kwa mfano kama binti nilikuwa nakwambia, binti mmoja aligoma, sema mimi siwezi kuvua nguo mbele ya kakangu, alipigwa sana.
No.
Yule alifanikiwa akatoroka akatoka. Lakini yule mdogo wake alibaki kule. Huyu naye kuambia Baba Dani alikuwa na mke. Akamwacha mke wake akaoa huyu binti. Yule binti kule naye alishaitwa Marikia.
Kwa yupo huko?
Yupo kule, huwa ananiuma sana, alikuwa ni binti, yani binti mzuri, alikuwa anakuja kwangu, alikuwa rafiki wa mwanangu. Alikuwa anapenda Mungu, ametoka kwao Ngara, alikuja kuchukuliwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, ameharibika, alishafanywa Marikia, hatoki kule ndani, amezalishwa na huyu anayeitwa Baba Dani huyo. Huyu mke wa kwake ambaye alifungishwa amemwacha yule dada, anatumikishwa tu kazi. Na hawezi kutoka kule, yuko kule amefungwa, ni mateka tu na yeye huko. Kwa kuna baadhi ya watu, kwa mfano kama Otindo, ndugu zao wakapiga kelele sana, wakaenda kufuatilia wakamtoa. Wamemtoa na hali mbaya, alikuwa amepigwa, alikuwa katika hali ya kufa. Ungemwacha hata ndugu zake angekufa. Ana vitu vingi, anaeleza vitu vingi, matukio ya kule.
Sasa mke wake nilikuwa naongea naye, nikamwambia na yeye aliwahi kuvurishwa, sema hakuwahi kwa sababu yeye si ndio alikuwa fundi mitambo. Yeye ndio yuko kwenye mtio kuseti umeme na nini, lakini hao wengine hizo ibada zote amezishuhudia, ameziona.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Na habari ya kukatazwa kukaa na wake na ndugu zake wasingemtoa, asingerudi.
Mm.
Kwa sababu ameambiwa hawezi kurudi, akaambiwa mke wake ni kahaba, hawezi kurudi.
Mm. Mm.
Unaona, hawezi kurudi, asingerudi, ndugu zake wasingemrudisha.
Mm. Yeah.
Alikuja na hali mbaya sana. Kwa matukio yapo, yani kama ni serikali kufuatilia, wafuatilia wasajili wa mambo haya ya dini, wafuatilie vitu vipo, viko Mwanza hapa hapa.
Mm.
Vinafanyika hapa hapa kabisa. Watu wanaonewa. Si wakati tumeacha, tulikuwa tukikutana watu wa kule, walikuwa tusalimie, walikuwa wanatuita waasi.
Yeah. Okay.
Unaweza kukutana mtu hivi akakupisha kabisa, sema waasi, hawezi kusalimia.
Mm.
Lakini kuna wengine walishatoka, sasa tunakutana nao, sema hii Mungu aliwafunulia mapema.
Mm.
Mbona mkutuambia nyie mlijua mapema, sisi tumeteseka mpaka dakika za mwisho.
Mm.
Unaona tumekuja kutoka tulishashindwa, tumekufa kiroho, hatuwezi hata kusali.
Mm.
Unaona?
Kwa hiyo hiyo kambi ipo mpaka sasa hivi.
Ipo kabisa.
Kwa hiyo kila kitu wanamalizia huko ndani.
Huko ndani.
Yaani kama kula nini kuishi ni huko huko.
Wanapelekewa kila kitu huko ndani. Wanapelekewa na kula kwenyewe ni kambi, kambi kama kambi.
Kwa hiyo
Unakuta wanapelekewa madaga, wana maisha magumu.
hawatoki nje.
Hawatoki, kuna baadhi wanaotoka kwenda kuhemea wanarudi.
Mm. Mm.
Ila muda mwingi wao ni kufanya kazi.
Yeah.
Wakati nimeenda nikapanda pikipiki, nimeambiwa kwa wajasiriamali, nikafika mpaka pale.
Mm. Ulifika?
Nilifanikiwa.
Mm.
Lakini fanikiwa nimeishia kwa mfano kama kwenye mstimu.
Yeah.
Ngome iko pale kwenye banda la fundi viatu pale.
Pale ile pale.
Unaona?
Yeah.
Bahati nzuri nimefika pale nikamwona mzee mmoja nilikuwa namfahamu.
Mm.
Mzee Sanzu.
Yeah.
Nimemwona shuka pale nikamuona naye akaniona.
Mm.
Nikaona anacheka. Akatoka kwenye majaruba alikuwa anang'olea majani.
Mm.
Akatoka kwenye yale maji yule mzee akaja nikasalimiana naye, tulikaa naye, nikaongea naye.
Mhm.
Nikamwambia mimi nimekuja huku ninamtafuta God mwenyewe.
Mm.
Akacheka sana yule mzee.
Mm.
Akasema umemwacha huku unakuja kumtafuta huku. Huku hayupo, kwanza hajagi.
Mhm. Mm.
Yule mzee kwanza hali ndio mkuta nayo.
Yeah.
Ni mzee na nyumba yake mjini. Ana nyumba kabisa mjini na maduka. Alikuwa na maisha yake, ana mke, ana watoto.
Mm.
Huyo mzee watoto wake ndio walikuwa wanasoma Uganda, ndio walisababisha mimi nikajua ile shule binti yangu alienda kusoma.
Mm. Okay.
Anafanya kazi kutwa nzima, alishakonda. Nywele zishakuwa nyekundu, ana machacha. Mzee umemtoa mjini na ni msomi.
Mm.
Anafanya kazi kutwa nzima. Anasema sisi wamemharibu akili kabisa.
Wameharibu akili. Mm.
Sema sisi ni wajasiriamali mama, imetoka huku.
Mm.
Karibu mtumishi, tunamtumikia Mungu huku. Yule mzee aliondoka kwake, alishaacha watoto wake, akasema yeye ni mali ya Mungu, watoto wake ni mali ya Mungu, akaacha kila kitu.
Mm. Mm.
Kwa watakaojishughulisha na watoto wake huku achukue, yani hana shida na watoto, hana shida na nyumba, hana shida na nini. Yuko kule anafanya ujasiriamali na kufuga mapaka.
Ah, ameenda kumtumikia mtu.
Ameenda kumtumikia Mungu wake huyo.
Ah, huyo mzee nani huyo?
Na anasema mzee yeye mwamba.
Mwamba. Mm.
Anasema Mungu wake God. Yaani hawezi kutoka kule.
Ah.
Hata kwenye mazungumzo akananiambia kwa nini uliondokaga?
Ah.
Yaani mnaacha, yeye ananishangaa, ananilaumu.
Anakushangaa, anakulaumu. Mama vipi? Mbona unapishana na mambo mazuri?
Mliachaje? Mliachaje Mungu wa kweli?
Eh.
Mlienda wapi?
Yeah.
Nikamwambia mimi na shida, nataka kumuona. Nilikuwa na mambo mengi moyoni na maswali mengi natamani nimuone, nimuulize yule baba.
Mm.
Akaniambia yuko kule, mimi nitakachokusaidia nitakuunganisha na mtu aliyeko kule.
Mm.
Lakini huwezi kumuona, sio yule ambaye ulikuwa unamjua, ulikuwa unapanga foleni unamuona.
Mm. Mm.
Huwezi kumuona kwa sasa.
Mm.
Kaambia kwa nini mimi nataka kumuona? Sitaki kumuona baba yenu sijui Dani wale, mimi nataka kumuona mwenyewe.
Yeah.
Akasema sasa nikuunganishe na mtu uende utaenda ukamuona.
Mhm.
Akapiga simu pale pale, akaongea na mtu mmoja anaitwa Merikiadi.
Mm. Mm.
Akasema kuna mtu atakuja huko.
Yeah.
Unaona, atakuja umpokee, ni fulani fulani Vero namfahamu. Akasema ah, sawa.
Mm.
Kweli asubuhi yake mimi nikaenda. Lengo langu yani nataka nimuone.
Mm.
Nataka nimuone alikutana nini na hatima yetu sisi ni nini? Kwa sababu kuna vitu vingine pamoja na kutoka kule kumekuwa na mambo mengi sana.
Mm.
Unaweza vitu alivyokuwa akitulisha, maagano, unajua tuingiza kwenye maagano, unaweza ukakaa muda mrefu hata usipomtafuta, unaweza kushtuka unamuota tu.
Mm.
Anakutokea, anasumbua watu wewe, unaweza ukamuota, umemuona, unaona.
Okay. Mm. Mm.
Nikaenda nikaongea naye.
Mm.
Yule ndo alinifunulia kila kitu.
Aha.
Akasema hapa unatakiwa wenyewe mliacha, kwanza hivyo ulivyo, unatakiwa sasa ufundishwe.
Mm.
Hizo nywele ulizonazo hivi, nilikuwa na marasi yangu, unatakiwa ufumue, unyoe, urudi kwenye uhalisia. Sijui mnajipaka wanja, hutakiwi tena kupaka, sijui mnapaka rangi makucha, hutakiwi, ufundishwe. Inabidi sasa uanze kuhudhuria mafundisho, ufundishwe, unachukua, uchukue maji, baadaye utapata kibali ya kuonana sasa na baba.
Okay, baada ya kuwa umeiva kwa mafundisho.
Ukiiva, unaweza kuonana naye. Lakini kwa habari ya kwamba itatokea siku moja umuone, yule alishabadilika, ni Mungu, huwezi kumuona. Huwezi kumuona. Na kaniambia tumeshakuacha mbali sana. Kwa inabidi utulie, ufundishwe na uhudhurie hivyo vipindi na hizo ibada zipo kila siku usiku. Kila siku. Saa 1 huko pale, saa 3, saa 3:30 mnatoka kila siku mnaenda kuchukua maelekezo. Asema kwanza sasa hivi usihangaike. Yaani kwa mfano kama wewe unasema ulishaomba umuone, huwezi kumuona. Tulishaacha kuomba, tusome Biblia, tunachukuaga maelekezo kutoka kwa Mungu. Aishakuwa Mungu, maelekezo.
Maagizo. Yaani umekuwa kama mitume fulani. Wanapewa maagizo tu wao wanakwenda kufanyia kazi.
Kasema tumeshakuacha mbali sana. Inabidi sasa ufuate hayo maelekezo. Utapata tu hiyo neema, ataweza kukutokea kwenye ndoto na nini. Nikamwambia nichukue maji.
I see.
Basi nikamsikia, nikamwambia nimekuelewa, nikaondoka. Akaniambia nenda pale, pita hapo, nenda umuone kuna binti moja yeye siku zote alikuwa anakaa kwenye mdomo wa maji. Agnes. Nikamwambia nichukue maji. Nikaenda nikapewa kichupa cha maji nikaondoka. Nimetoka tu ile kambi, akasema basi nimeshajua huyu alishakuwa Mungu, kwa nimejiridhisha. Wameniambia ukweli alishakuwa Mungu, siwezi kumuona. Unaona? Na mimi sihitaji kumuona huyo baba yao Dani, kijana nilikuwa namfahamu, matukio yake nayajua. Nafika pale nikamwaga yale maji, nikatupa chupa nikaondoka.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Wakati naenda kule.
Mpaka sasa hivi lakini bado wanaendelea hao watu.
Wanaendelea. Ni mwaka huu mimi nimeenda kule.
Wanaendelea. Okay.
Kati ya mwezi wa 3.
Sawa.
Ndio.
Watu mimi sijui, lakini kwa akili ya kawaida, yani unaona mtu kama huyo ambaye sio tu huyo, watu wote ukichanganya wale wazee, watu wote ambao wanafanya kazi, umtoe tu huyo Dani. Sababu Dani manake siri ndo anaijua.
Ndio.
Uhalisia. Unajua ni hakuna mtu ambaye anaweza kujua huu ni ubaya na akakaa kwenye ubaya.
Ni kweli.
Yaani anajua hichi ni kitu kibaya, alafu endelee kukaa kwenye ubaya. Ni hakuna mtu wa hivyo. Kwa hiyo mwenye kujua siri sana nafikiri labda ni wewe kiongozi. Huyo ndo atakuwa anajua uhalisia. Lakini hao wengine nafikiri ni kama umerogwa fulani. Ni kama umepigwa upofu fulani hivi katika kutumia lakini nguvu hizo za giza. Kwa hiyo hata kama ni mtumishi hapo, unajua mtu kama naye kumtoa ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Labda ni neema tu ya Mungu.
Neema
Neema ya Mungu anaipataje naye yuko mbali nayo? Ni labda umuombee hapo. Ukiwa kama mtumishi uko hapo, nafikiri kuna kazi nyingine ambayo inabidi muifanye pia. Kuna watu unaweza ukaona ukawa na walaumu kama hao, sisi tunawashangaa kwa akili, sababu kwa akili ya kawaida haiji. Wewe unaonaje mtu kama huyu anakuambia maneno kama hayo, alafu yeye ndani yake anaona yuko sawa.
Yuko sawa.
Yuko ana uhalisia kabisa na anasujudu pale, anapiga magoti, tena anakushangaa wewe mama vipi bana? Unamkataje Mungu? Umeelewa? Yaani kwanza anakucheka, anakudharau, anakuona huyu vipi huyu? Umeelewa?
Ndio.
Lakini hivyo ndivyo ambavyo unamuona yeye. Kwa hiyo nyinyi wote mnakuwa mnaonana hivyo, lakini kuna mmoja ambaye amepotea ila hajui kama kapotea. Kuna kitu kimemfunika. Kuna wingu fulani vizito limemfunika hapo. Kwa macho, maneno ya kawaida hawezi akamsaidia.
Sawa kabisa.
Hawezi akamtoa. Kwa hiyo kama ni mtumishi hapo ulipo, popote ulipo, mtu wa kawaida, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Uganda, uwe UK, uwe wapi, uwe mtumishi wa kawaida, usiwe mtumishi, tumia dakika yako moja kuombea watu kama hao, kwa sababu hawako peke yao, wako wengi. Kama huyu unayemzungumzia hapa ni umetupa story ya huyu mmoja, na huu ni bahati tu ambao pengine umebahatika kumfahamu kwa sababu upo kwenye mkoa husika. Lakini vipi Dar es Salaam? Vipi Arusha? Vipi Dodoma? Wapi kwingine kote huko? Kwa hiyo kumbe kuna watu wanapotezwa bila wao kujua.
Ndiyo.
Sasa kuwaambia pia kwa maneno ya kawaida wanaweza wakakupiga hata makofi.
Kabisa.
Usiwalaumu. Kuna kitu kimewafunika ambao kiko hapo ambako wewe huwezi kukijua. Kwa hiyo Mungu ni mwema siku zote, na yeye huwa anafanya vitu kwa hekima na busara. Kwa hiyo tumia dakika yako moja kuombea watu wa hivyo, na hata kama unakuwa unakwenda katika sehemu zako za ibada kusali Jumapili wapi, wakumbuke kuna watu wa hivyo ambao wanaitamani neema lakini iko mbali nao, hawajui, yani wanaamini pale ndo sahihi. Kwa sababu watu kama hao mwisho wa siku ukirudi nyuma, Wanampenda Mungu ndani yao.
Ndio.
Ila sasa kujua Mungu yupi ni wa kweli, yupi ni sahihi, ndo hawajui, hawana hiyo. Kwa hiyo tumia dakika yako moja kwa leo, muda huu hapa, kwa sababu ukisema utasafanya baadaye unaweza ukasahau. Tumia hiyo sasa hivi hapa, uombee watu kama hao, na Mungu ni mwema zaidi siku zote. Na kwa sababu tumekwambia hapa, tumekukumbusha hapa, tumekwambia kumbe kuna watu wa umeenda umeshika Biblia yako pale uhubirie, wewe acha mambo ya hivyo, acha mambo ya hivyo, watakupiga mawe. Tumia maombi yako. Hata wewe Muislamu pia, kwa sababu Muislamu pia unaabudu Mungu, na unaabudu Mungu kimaanisha ni yule muumba wa mbingu na ardhi. Umeelewa? Watu kama hao waombee pia. Watu wengine huwezi kuwafikia kwa karibu, sababu kama watu kama hao wanakuwa maadui kwa wewe mtu wa kawaida ambaye unatembea na Biblia yako, au kama ni Muislamu msafu, wanakuchukia wanakuona uko tofauti na wao.
sana,
Umeelewa? Kwa hiyo kumfikia Kwa hiyo kumfikia mtu wa hivyo, yani sisi tumekupa mimi nimekupa taarifa hapa, muombee.
hawachangamani kabisa na watu wengine.
Siku ya mwisho Mungu atakuuliza, umeelewa? Alitokea mtu fulani akakwambia ungefanya kitu fulani pengine kingewaokoa. Kwa ufanya hicho kitu, na uwe ni utaratibu wako katika sehemu zako za ibada, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi. Kuna watu wanateseka sana, ila wanatamani kumjua Mungu wa kweli yuko wapi. Kwa hiyo ni neema ambayo itapita katika maombi yako ndio itawasaidia. Fanya hivyo,